Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu watazamaji wa Kishki TV, leo katika kipindi chetu cha tatu au tunakwenda kipindi cha nne, tunakwenda, kuna jambo nililoligusa kwamba haya yanayotokea duniani wa kulaumiwa nani? Nani wa kulaumiwa? Tulaumiwe sisi wenyewe wanadamu. Maradhi, kuwana sisi kwa sisi, kudhulumiana sisi kwa sisi, kufanyiana fitna sisi kwa sisi, yani upunjaji wa biashara sisi kwa sisi, mambo mengi sana ambayo tunayafanya sisi wanadamu, wa kulaumiwa ni sisi, kwa sababu Mwenyezi Mungu kupitia mitume wake na kupitia Quran, Mwenyezi Mungu amekataza aljawaihu wal aubia, maradhi na misukosuko. Sababuha, sababu yake adhunubu, ni madhambi makubwa na madogo, wal maasi, na maasi tunayoyafanya leo duniani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alishatwambia miaka hiyo kabla hajafariki, alisema mkifanya hili, mkifanya hili, Mungu atakuleteni hili, mkifanya hivi, Mungu ataleta hili. Alieleza tena, akaja akatwambia, Mtume alitwambia mkifanya madhambi fulani ama mkafanya dhambi fulani, mtapata maradhi ambayo wenzenu waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Hapa kuna hadithi hapa nitaisoma, mtazamaji wa Kishki TV nisikilize kwa makini, halafu iangalie dunia na haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inawezekana wewe sio Muislamu lakini ni mfuatiliaji wa Kishki TV ili uweze kupata faida huku na huku, halafu uangalie maneno haya ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sisi Waislamu, alieleza dunia itakuwaje. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi hii inasimuliwa na Abdallah mtoto wa Umar ibn Khattab, anasema aqbala alaina Rasulullah, alituelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana amekaa, ikabidi awaelekee walivyokuwa wamekaa mbele yake. Faqala, akatuambia maneno haya, nisikilize vizuri mfuatiliaji wa Kishki TV. Mtume akasema, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliokusanyika hapa. Maanake katika siku ile, katika darasa siku ile, waliokuwa wamehudhuria darasani pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walikuwa ni masahaba kutoka Maka. Akaambia, ya maashara almuhajirin, enyi muhajirina mliokusanyika hapa, khamsun, madhambi matano. 1, 2, 3, 4, 5. Khamsun, madhambi matano. Idha btulitum bihinna, mtakapopewa mtihani mkayafanya, mkiletewa mtihani mkayafanya. Mtume akawaambia, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, namuomba Mwenyezi Mungu, yani nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu haya madhambi matano yasifanywe nyinyi maswahaba wangu mkiwa hai. La kwanza, lam tadhhari lfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'unu wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Dhambi ya kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu, ikiwa watu watafanya uzinifu, watalawitiana, wanawake kwa wanawake wakasuguana, wanamume kwa wanamume wakaingiliana wao kwa wao, mkiyafanya hayo, hata yulinu biha, mpaka madhambi hayo wakayafanya bayana, yakatangazwa ni haki ya kibinadamu. Illa fasha fihim at-ta'unu, Allah atawaletea maradhi ya tauni. Tushasikia hayo. Mtume miaka hiyo akasema, wal auja'u allati, Allah atawaletea maradhi ambayo lam takun, hayakuwepo, lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi haya wenzao waliotangulia hawajapata kuugua hayo maradhi. Subhanallah. Corona, dengue, kipindupindu, presha, sukari, vidonda vya tumbo, kizunguzungu, stress. Haya ni maradhi wenzetu waliotangulia hawajapata maradhi haya. Ni sababu ya madhambi ya zinaa. Uzinifu umekuwa mwingi, uzinifu umekuwa mwingi sana. Tumepewa mtihani ya zinaa. Uzinifu umekuwa masokoni, katika maeneo mbalimbali, mavioni mbalimbali, katika mazingira tofauti, sababu ya uzinifu. Uzinifu umekuwa mwingi. Wa kulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe. Katika Suratu Shura, sura ya 42, Allah anasema wama asabakum min musiba, na maradhi yanayokupateni, misukosuko inayokupateni, mitihani inayokupateni, vimbunga vinavyokupateni, ugumu wa biashara, mzunguko wa kazi, fabima kasabat aidikum, ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na mikono yenu wenyewe. Wayafu an kathir, Allah anakusameheni kwa mengi, asingekuadhibuni kwa hayo. Haya ni maradhi ya korona. Tumefanya dhambi gani mpaka tumeletewa maradhi ambayo wenzetu hawajapata kuugua? Maradhi gani haya? Korona haonekani, korona hana harufu, korona haonekani hata kama mashine za vipimo vya madaktari haonekani. Tatizo ni nini? Wakulaumiwa ni nani? Wanadamu wote, European country, African country, Arabian country, Asian country, tuna madhambi sote. Sisi wananchi na viongozi wetu, watawala zetu wa dunia wana madhambi. Tuache madhambi wananchi, na nyinyi viongozi watawala, acheni madhambi. Tuache wananchi wa kawaida, tunafanya madhambi, tunadhulumu, tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, tunauana. Unamkaba mtu, unamnyang'anya mtu haki yake, mtu mpaka anamnyang'anya mtu kiswaswadu hiki, simu kitochi, anamnyang'anya mtu, anampiga kabali, yupo kwenye bodaboda, anamnyang'anya mtu kiswaswadu. Watu wapo ndani ya bajaji, wamepakiwa na dereva wa bajaji, mwanamume na mwanamke wapo hupu ndani, dereva anawaendesha, wapo ndani ya bajaji, watu wanachatiana, wanafanya uchafu mle mle ndani ya bajaji. Zinaa hatari. Watu wapo mle mle ndani, mpaka maofisini watu wanafunga milango, wanaziniana. Tunakwenda wapi wanadamu? Mungu atatuacha salama kwa staili hii? Uchafu, dhulma, wizi, tunapigana kabali. Huyu naye anawanga usiku, anaruka usiku. Huyu naye anamlisha mtu sumu. Huyu naye anampiga mtu bastola. Huyu naye anampiga mtu kabali mpaka anaua. Huyu naye mtu anamuingiza chupa sehemu za siri. Huyu naye anamuingiza chuma, kitu cha baridi, cha moto, cha umeme, anamchoma mtu.
Tunakwenda wapi wanadamu? Tunakwenda wapi? Hivi wewe unayafanyia wenzio haya, utabakia hai? Unachukua mali ya mtu, unadhulumu mali ya mtu, unaondoka na mke wa mtu, unatembea na mke wa mtu, unatembea na mume wa mtu. Mungu atatuachaje salama? Zinaa, zinaa, unamnyang'anya mtu haki yake, unakalia mafaili ya watu. Watu wanafuatilia haki ya baba yao, anatakiwa apewe mafao ya warithi, unakalia mafaili hayaonekani, hata akitazama huko hayaonekani, na mafaili yapo, data zipo. Kwa nini unazuia mishahara ya watu, mafao ya watu, unakula mali za watu, wewe unakula bata? Tutabakiaje salama? Ayuha nnas tubu ila Allah wa ayuha alhukam tubu ila Allah. Watu nyinyi wanadamu leteni toba, na viongozi watawala leteni toba, mna madhambi. Mtu anaweza kajiuliza, hivi Rusaganya mpaka anazungumza haya anajivunia nini? Na wewe mpaka unanijadili hivyo unajivunia nini? Kwani we ni nani? We ni nani? Utabakia milele wewe? Kwa nini ufanye dhulma? Tusikatazane uovu. Na najua na uhakika mitume walipokataza uovu walichukiwa, walipigwa pande na wengine walitishwa kuuawa. Usipate tabu, wewe huishi milele, lakini siku ya Kiyama mwanangu, nasimama na wewe, ulichukua roho yangu au damu yangu. Haya madhambi haya dunia nzima hivi sasa, kuna watu wamekimbia nchi zao, kuna watu wamekimbia nchi zao sababu kuna mtu anataka yeye ndiyo atawale, yeye kama yeye abakie milele. My friend, kiongozi wewe, badilisha katiba ujuavyo, utakufa. Unaondoka na mizigo ya watu. Ukimaliza muda wako waachie wengine, ukaulizwe yako. Korona huyo. Wanaume wote hivi sasa tunatembea na nikabu kinywani. Alafu ndugu zangu katika imani, tunamwogopa korona, tunawe kila wakati ili mikono iwe safi. Swali, nafsi zetu ni safi? Tusafishe nafsi zetu kwanza. Tunaziwia midomo yetu na pua zetu tusipate hewa ya korona, sawa. Je, midomo yetu hii tumeifunga kuto kuchukua haki za watu, kuto kusema maneno machafu? Midomo yetu imefungwa kwa kutongoza au kutongozewa? Midomo yetu imefungwa kwa ajili ya kusema uongo. Anasema vimiminwa, safisheni mikono yenu. Mikono okay, iko safi, nafsi ni safi. Mungu hatakuuliza sanitizers, atakuuliza moyo wako. Moyo. Tumekuwa wabaya, wabaya mno, wabaya mno wanadamu. Wanadamu tumekuwa wabaya. Wakulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuna mambo mengi sana tunayafanya. Hilo ni dhambi moja. Tusimame hapa kwa mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Tukirudi katika ile dhambi ya kwanza, dhambi ya pili, walam yanqusul mikyala walmizana Illa ukhidhu bisinina wa shiddati lmauna wa jawri sultani alayhim. Subhanallah, hii dhambi tunayo, aliitaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walam yanqusu lmikyala, ikiwa wanadamu watapunja katika kilo, watawapunja wale wanaowapimia. Walmizana, na wakapunja katika mizani, wakapunja katika mizani, wakadhulumu watu. Mnunuzi anadhulumiwa, anapunjwa. Illa ukhidhu bisinina, watateremshiwa adhabu ya ukame, ukame wa shiddati lmauna, na wataletewa ugumu wa maisha, biashara haizunguki. Wajauri sultani alaihim, wataletewa kiongozi mkorofi. Yote yametokea. Hadha huwa Rasulullah, hadha huwa Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan alayhi salatu wassalam, Alhashimi Almakki Alqurashi sallallahu alayhi wasallam. Tume aliyaeleza yote haya, tume aliyaeleza haya. Angalia tunavyopunjana kwenye mizani. Unanunua gunia la mkaa, lina sehemu na unga wa mkaa, mkaa kidogo, wauza mkaa haya mnayajua. Unakwenda masokoni kwa wauza viazi, wauza nyanya, sijui wauza nini, unakuta kuna kopo limekaa namna hii, viazi vimejaa mpaka juu, chini kutupu. Haya mnayajua wafanyabiashara. Kwenye mabucha ya nyama unaambiwa nyama ya jaa, nyama ya jaa, wanachezea mizani, wanachezea mizani. Haya madhambi yote yapo. Angalia, Mtume alisema mtapatwa na ugumu wa maisha, maisha ni magumu. Wajauru sultan, tunapata watawala wakorofi. Mnampata kiongozi anawakaba, anawakaba, anawabana mpaka kila mtu anakimbia. Wakulaumiwa ni nani? Sisi. Dhambi ya tatu, walam yamnau zakata amwalihim, itakapofikia watu wanaziwia zaka, wamefanya biashara Waislamu, wamefikia viwango vya kutoa zaka, hawakutoa zaka, wamepuuzia, wala hawakuuliza zaka ya mali inatolewa vipi. Illa muniu lqatara min assamaa, isipokuwa watanyimwa mvua kutoka mbinguni. Mtume akasema walaula lbahaimu lam yumtaru, kama si hawa wanyama wasingepata mvua. Allahu akbar! Mvua hii tunaipata kwa sababu ya nyani, mvua hii tunaipata kwa sababu ya paka, mvua hii tunaipata kwa sababu ya mbuzi, ng'ombe, mvua hii tunaipata kwa sababu ya mbwa na nguruwe, mvua hii tunaipata kwa sababu ya kima, ndege mbalimbali. Kwa mimi na wewe, haya madhambi tunayo. Ndio siku nyingine inakuja mvua ya upepo mkali, mvua ya mafuriko. Wa kulaumiwa ni nani? Lumu anfusakum ayuha nnas, jilaumuni wenyewe enyi wanadamu. Dhambi ya nne, walam yanqudhu ahda Allah wa ahda rasulihi, ikiwa Waislamu watavunja ahadi ya Mungu na ahadi ya mtume wake, illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim, Allah atawasaliti na adui kutoka kwingineko. Fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, wataletewa watu watawanyang'anya mali zao. La ilaha illa Allah. Angalia Waislamu mnavyonyang'anywa mali zenu, unafatwa tu, unaambiwa hii mali umeipataje? Hebu jieleze, la sivyo unafikishwa mahakamani, umechakachua mali wewe, sijui umetakasisha mali, sijui umefanya nini. Tumevunja ahadi ya Mungu, tumemwacha Allah, tumempuuza Allah, tumemtelekeza Allah, hatumtaki Allah, hatutaki sheria ya Allah, hatumtaki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani haina thamani, Qur'ani haina thamani kwa Waislamu. Waislamu thamani ya Qur'ani ni mtu akifa aombewe, ilete chocolate msikitini na maji ya kunywa na biskuti na tende, basi hapo. Na siku ya harusi ndio isomwe Qur'ani. Baada ya hapo watu wanakwenda kwenye maholi kukata viuno. Harusi zetu Waislamu.
Mabi harusi wananyweshwa kungu ya bangi, bwana harusi analishwa mirungi, anapandishwa handas, anapigwa ugoro, anapigwa shisha. Haya yote tunayafanya Waislamu. Mtoto wa kiume anakata kiuno kama demu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billah min hadha aljili alfasid, kizazi kibovu. Mwanamume anakata kiuno, mwanamume anakata kiuno mbele ya wanawake, anapigiwa makofi, na mbele ya wanamume, mwanamume unakata kiuno. Asalala, huyu mwanamume kweli? Kiazi mviringo hiki mwanamume huyu. Haya yote ni madhambi tunayafanya sisi. Mungu anatupiga kwa hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote ameyaeleza. Ameyaeleza, mtanyang'anywa mali zenu mtakapovunja ahadi ya Mungu na Mtume. Ndugu zangu katika imani, inapokuwa Muislamu umefanyiwa haya yote, unafanya nini? Jiulize, mpaka inatokea hivi, imekuwaje? Dhambi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja ya tano, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wayatakhayaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Ikiwa wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, ikiwa viongozi wao wanaosimamia mambo yao hawatoyaendesha mambo yao Waislamu kwa kutumia kitabu cha Allah, Quran, sheria za Quran, wayatakhayaru mimma anzala Allah, na wakayachagua na kuyafanyia kazi na kuyapenda yale aliyoyateremsha Allah, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Allah atawajalia watachukiana wao kwa wao. Rawahu Ibn Majah fi sunanihi fi kitabi al-Fitan, kitabu namba 36, babu al-uqubat, mlango wa 22, hadithi 4019. Walhakimu fi al-Mustadrak hadithi 8623. والطبراني في المعجم الأوسط حديث 4671. والبيهقي في الشعب حديث 3314 وغيرهم رحمهم الله جميعا. Haya Mtume ameyaeleza sallallahu alayhi wasallam. Tumeyafanya haya, yametujia haya dunia hivi sasa. Ukienda katika Quran, katika Suratu Nahl, twende mtazamaji wa Kishki TV, katika Suratu Nahl Mwenyezi Mungu anatueleza sababu ya madhambi, wa kulaumiwa ni nani. Katika Suratu Nahl sura 16 aya 112 113, Allah anasema hivi: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf bima kanu yasna'un walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadhabuhu faakhadhahumul adhabu wa hum dhalimun. Ni sura ya 16 aya 112 113. Allah anasema wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano, anapiga mfano kupitia Quran, kupitia Quran. Hii Quran sura ya 16, rejea aya 112 113, inaitwa Suratu Nahl. Wadaraba Allahu mathala, Allah anatoa mfano qarya, wa mji ulikuwa na wanadamu, kanat amina, ule mji ulikuwa na amani kwanza, sifa ya ule mji. Sifa ya pili, mutmainna, ule mji ulikuwa na utulivu, una utulivu. Sifa ya tatu, yatiha rizquha raghadan min kulli makan, Kipato cha wananchi wa pale, mzunguko wa kazi wa wananchi wa pale unatoka katika kila kona, kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye uvuvi, kwenye sekta nyingine za biashara, min kulli makan. Fakafarat bi an'umillah, wananchi wa pale na viongozi wa pale wakakufuru neema za Mungu, wamefanya madhambi, wamedhulumiana, wameuana, wamenyang'anyana mali, wamewekeana madeni ambayo mtu hawezi kuyalipa katika mali, wamesingiziana madeni, wamenyang'anya mali za watu, wameuana, wamerogana, wamepigana risasi, wametupana kwenye viroba, wamechinjana, wameziniana, wamelawitiana, wamesagana barabarani, vitu vya ajabu. Fakafarat bianumillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Faadhaqaha Allahu, akawaonjesha Allah, akawaadhibu Allah wananchi wa pale, libasa aljuu, akawapa kivazi cha njaa, yani akawaletea njaa, ugumu wa maisha. Mzunguko wa kazi ni mgumu sana, frame zinafungwa, wafanyakazi wanapunguzwa, mzunguko wa kazi hakuna, frame zinafungwa, hazina wapangaji, nyumba zilizokuwa zikiuzwa zinafungwa, masupermarket yanafungwa, yani kazi haziendi. Walkhauf, wakapata adhabu ya nyingine ya hofu ya kuogopana wao kwa wao, wanaogopana wao kwa wao. Bima kanu yasnaun, Qur'ani inasema bima, albau bau sababia, yani ni bisababi dhunubihim au bisababi adhunubi allati iktarafuha, kwa sababu ya madhambi waliyoyafanya. Allah anasema hawa watu waliopewa adhabu hii, walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mtume miongoni mwao, miongoni mwao Shekhe Mbongo kama wao, Mdengereko kama wao, Manyema, Muha, Shekhe Mrundi, Mzungu, Mwarabu kama wao, Shekhe Msomali. Akawaambia hayo mnayoyafanya mabaya. Fakadhabuhu, wakamwambia muongo. Fakadhabuhu, wakamtisha. Fakadhabuhu, wakamnyanyapaa. Fakadhabuhu, wakamwambia ukiendelea utaona tutakachokufanya. Faakhadhahumul adhab, wakateremkiwa na adhabu, maangamizi, maradhi. Wahum dhalimun, hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Haya ni sababu ya madhambi yetu. Wakulaumiwa ni nani? Ni mimi na wewe. Wakulaumiwa ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, cha kufanya ni nini? Tuache madhambi, tuache dhulma, tuache uonevu, tuache kuchukua mali za watu, tuache kuchukua haki za watu, tuache wanga, tuache umbea, tuache usaliti. Watu wa maofisini nyinyi hampendani, mnasalitiana, mnasemeana uongo. Huyu dokumenti zake, certificate zake, huyu sijui darasa la ngapi, huyu bana hafai, huyu bana, ina maana wewe ndio unapata vyeo. Anafukuzwa mtu kazi ofisini, anakwenda kuishi maisha mabaya na familia yake, anaishi kama mtumwa, anaishi kama maisha mabaya sana. Wewe umemfukuzisha kazi. Ndugu yangu, my friend, one day utapata kichapo na wewe kaburini, na hutaweza kumuomba radhi. Anakusubiri siku ya mahakama ya Allah. Manake mahakama ya Allah haina wakili wala mtetezi wala wazee wa baraza. Ni siku hiyo, yauma turadhuna, siku ambayo mtaletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mtaletwa mbele ya Mwenyezi Mungu. La takhfa minkum khafia, kila kitu kitakuwa bayana. Tumwombe Allah salama, atupe afya njema, atuondolee maradhi duniani, aondoe maradhi ya korona. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na korona. Mwenyezi Mungu Allah, wewe peke yako. Madaktari wamefeli, hospitali zimefeli, watawala duniani wamefeli, watengeneza silaha za nyuklia wamefeli, hawajiwezi, wameoza. Uliobakia ni wewe Allah. Wewe Allah, tunaomba msaada wako peke yako, utunusuru na janga la korona, uiondoe korona, tubakie salama Allah. Tunatubu na madhambi ambayo tumeyafanya, utusamehe Allah, utusamehe. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.